Kwa kweli mimi ni mwenyekiti tu, acha nimkaribishe mhubiri aweze kukuweka sawa, akujibu sawa na swali lako. Ustaz Upanga wa Radi, karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uislamu takbir.
Allahu akbar.
Huyu bwana mimi naona ana picha ya Uislamu. Tumuombee dua inshallah.
Insha Allah.
Mimi naona jinsi anavyouliza maswali yake ni maswali ya kumtoa mtu kwenye Ukristo na kumleta katika Uislamu. Tuseme inshallah.
Insha Allah.
Ametoa andiko la Mathayo 10:17.
Ndio.
Soma ya andiko nzuri sana.
Lakini jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao
Aha. Ndio. Kweli kabisa. Aha. Watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao Mpe kwanza.
watawapiga.
Bwana, mimi andiko mimi naliamini. Naona likubali.
Kabisa.
Na mia 100%. Hata 200%.
Ndio.
Kitabu kinasema kwamba hawa wanafunzi wa Yesu kuna wanadamu watawapeleka mbele ya baraza katika masinagogi yao na kuwafanya nini?
Ndio. Na kuwapiga.
Aha. Wao wanasema hawa watakaowaua wanafunzi wa Yesu ni wanani?
Jamani we. Sijapata jibu kanuni la swali langu. Mimi ni swali sikili.
Mimi nauliza hivi, nataka nikujibu. Ndio nasema hivi, katika ulizo lako ulisema kwamba itakuwaje Yesu awe Muislamu na hawa wanafunzi Yesu awaambie kwamba watawapeleka katika masinagogi na kuwaua, na yeye mwenyewe ni Muislamu.
Ndio. Na ye mwenyewe ni Muislamu kabisa.
Ndio nasema hivi, ukasema kwamba hawa watakaowaua wanafunzi na kuwapiga ni wanani?
Na nani atakayepiga Uislamu ndani ya sinagogi, na ndani ya sinagogi muna Uislamu?
Sawa kabisa. Kwa nani atawapiga Waislamu aliyepiga hawa wanafunzi wa Yesu ndani ya sinagogi?
Swali toa ndani ya sinagogi bwana. Nje, hapana nje ya sinagogi.
Ndani ya sinagogi. Mimi nakupenda sana. Huyu mwenyewe alipiga Waislamu ndani ya sinagogi ni nani? Matendo ya Mitume 26:9-11. Mungu akubariki.
Hapo umefika sawa sawa baba.
Hii maneno anauliza ana majibu yake. Yesu alikuwa ameshajua miaka imepita. Yesu alijua kwamba hawa wanafunzi nawaachia nyumba moja ya ibada, itakuwa ni nyumba ya msikiti, na imani nawaachia ni imani ya Kiislamu. Lakini kuna watu watataka wakange masinagogi, wakange mamisikiti, wabadili imani ya Kiislamu, alafu wapige wanafunzi wangu na kwanza kuwaua. Ndio jamaa nauliza, hawa watu ni wanani?
Swadakta,
Soma hiyo.
umenikumbusha mbali wewe.
Soma kwanza andiko sikumbuki.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
Ndio. Paulo anasema mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi
ya kwanza inanibidi mimi Paulo nifanye mambo mengi
yaliyopingamana na jina la Yesu Mnazareti,
ili kumpinga Yesu Mnazareti.
nami nikafanya haya Yerusalemu,
Paulo anasema nimeyafanya haya Yerusalemu, naliwafunga
naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu
katika watakatifu, niliwafunga wengi. Sijajua pole pole, sijajua hao watakatifu wenye Paulo alifunga ni watakatifu gani.
ndani ya magereza,
Anasema aliwafunga ndani ya magereza zidi.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na
Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa hawa watu,
walipowaua na walitoa idhini yangu, na mara nyingi
nini yangu teremka wewe. Na mara nyingi aliyafanya wapi? Wapi?
katika masinagogi.
Takbir.
Allahu akbar.
Mpe. Aliyekuja kuwaua watakatifu ndani ya masinagogi nani?
Jamani, hapa bwana ni matata. Na mimi niko na uliza bado sijapata jibu, sijapata jibu bado.
Wewe mzee, subiri, samahani kwanza. Ngoja kwanza, twende taratibu. Ngoja kwanza mzee wangu.
Ndio.
Unajua mimi nimekupenda, maneno yako mpaka watu wote wamefurahi.
Kabisa.
Ni hivi ndugu yangu, mimi umeuliza swali, ni nani aliyekuwa anawaua hao wanafunzi wa Yesu ndani ya masinagogi, wakati wa sinagogi ni nyumba ya Waislamu na Yesu alikuwa ni Muislamu? Natoa aya, Paulo anasema